Usione kila mtu kapakwa mafuta kwa makusudi maalum. Uko hapo umetumwa na Bwana kwa makusudi maalum hapa duniani. Kwa hiyo vita unayopitia ni kwa sababu ndani yako una vitu vikubwa, una kusudi kubwa, una kesho kubwa, wewe inang'aa sana. Hata shetani kuzima akiona anasema huyu mtu ni hatari sana, mzuieni, mzuieni. Miaka 20 ijayo huyu mtu atakuwa namna fulani, huyu mtu atakuwa na kiwanda, mzuieni aendelee kuuza genge la nyanya. Leo nakutoa kwenye genge la nyanya kwa jina la Yesu, uende kwenye kusudi lako kwa damu yako. Enda kwenye kusudi lako, enda kwenye kusudi lako. Haleluya. Sasa huyu Sauli amekalia kiti, akaanza kulizika na kiti cha ufalme, raha ya kiti cha ufalme, anakula mpochopocho. Akaenda kule kufanya kusudi lile la Mungu ambao Mungu amemwitia, akaenda kinyume nayo. Mungu alimwambia akachinja wote, yeye akaenda akachukua ile mifugo, akachukua mifugo, akachukua ng'ombe, akachukua fedha, akaziweka nyumbani kwake. Alafu akachukua na yule mfalme ile nchi akamteka, akampeleka nyumbani kwake. Mungu akasema, kwa nini unaleta vitu vichafu kwenye madhabahu yangu? Unaleta vitu vichafu kwenye nchi yangu takatifu. Nilikwambia huyu Amaleki piga kule kule kwa jina la Yesu. Hakikisha hata Amaleki mmoja aponi, chinja wote. Kwa maana Mungu alimwambia Musa, ninaapa nitakuwa na vita na Amaleki kizazi hadi kizazi. Amaleki wa leo ni wachawi wanaotesa maisha yako, ni wachawi wanaotesa maisha yako. Nami Bwana amenitia mafuta kwenda kumshughulikia Amaleki wa maisha yako, Amaleki wa maisha yako, anayezuia kazi yako, anayezuia biashara yako, anayezuia afya yako, anayezuia watoto wako. Ninaamsha upanga wa Bwana, upanga wa machinjo umwangukie kwa jina la Yesu. Kufa na afya kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utaachaje Amaleki? Utaachaje mkoa wa wachawi? Unamchukua mkoa wa wachawi tunamleta kwenye madhabahu unamweka. Mkoa wa wachawi, Mungu akuache salama. Akafa pale pale. Mungu akamwambia Samueli nabii wake, nenda kwa mfalme Sauli, kwa mkamwambie alichokifanya ni kibaya sana. Haleluya. Na yeye akawa na kiburi ya kutaka toba, kutaka kuomba msamaha kwa Bwana. Akamwambia mfalme, mfalme akamwambia, kwa sababu umeasi mbele za Bwana sauti yake. Mungu alikwambia wachinje, lakini umewaleta huku. Sasa kuanzia leo hautakuwa tena mfalme. Ufalme wake ukafutwa. Kwa kawaida ya wafalme, anapotoka ufalme analisi mtoto wake, lakini yeye hata mtoto wake akulisi. Ufalme ukahama kwenye kabila la Benjamin ambalo ni la nani? Ni la Sauli. Ukahama ukahamia kwa mwingine ambaye ni Daudi, ukaenda kwenye kabila la Yuda, ule ufalme ukahama. Kwa nini umehama? Baba akakosea. Kuna mambo ambayo wewe mzazi ukikosea yanaenda mpaka kwa watoto wako. Unapokosea leo, unapotenda mabaya, yale mabaya yanaenda mpaka kwa watoto wako. Ukitenda mema, yale mema yanaenda mpaka kwa watoto wako. Biblia inasema baba mwema huacha urithi kwa wana wa wanae. Nataka uwe mwema, uache urithi kwa wana wa wanae. Tenda mema ili Mungu aachie baraka hapa.
Amina, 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 amina. Amen.
Unapoomba, unapofunga, unapomtafuta Mungu kwa bidii, unapoishi katika maisha matakatifu, unaacha mema kwa watoto wako, unaacha urithi kwa watoto wako, unaacha hatima njema kwa watoto wako, unaacha baraka kwa watoto wako. Sema amen. Alikuwa na mwanae anaitwa Yonathani, akulisi. Siku baba anakufa na Yonathani ndo anakufa pale. Nini laana ya Amaleki? Mungu ni hasara. Mungu anapokupa kusudi, alafu ile kusudi ulitumikie ipasavyo. Nataka nikwambie ujitambue leo kwamba una nafasi yako shetani amekuibia, na lazima umtangazie leo, na rudi pale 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 kwenye utawala wangu, kwenye baraka zangu, kwenye ushindi wangu, kwenye utele wangu. Useme narudi pale pale.
Narudi pale pale.
Shika kichwa chako, sema mimi ni mtu mkuu sana.
Mimi ni mtu mkuu sana.
Narudi pale pale.
Narudi pale pale.
Shetani, wachawi, mpende msipende, narudi pale pale.
Shetani, wachawi, mpende msipende, Narudi pale pale.
Kibabe, kibabe, kwa ngumi za rohoni, kwa moto wa rohoni, lazima uachie nafasi yangu.
Kibabe, kibabe, kwa ngumi za rohoni, kwa moto wa rohoni, Lazima uachie nafasi yangu.
Yesu makofi.
Amen.